Yote. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliyemo ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato. Kwa hivyo Bwana akastarehe siku ya saba, akaibarikia siku ya Sabato, akaitakasa. Bwana huwa anatubariki siku zote tunapofungua na kulisoma neno lake. Amen. Mgeukie jirani yako, mpe tabasamu. Mwambie jirani, hapa sio mahali pa kununa, hapa tunafurahia katika Bwana. Alafu muulize, hivi unawezaje kusahau wewe? Unaona ni kama ana majibu kwa swali lako. Chana na watu wasio na majibu, geukia jirani mwingine, mpe mkono wake, mpe tabasamu huyo jirani mwingine, mwambie jirani, oh jirani, hivi unawezaje kusahau wewe? Baba, ile saa imefika sasa, Kristo ainuliwe na neno lako lifunuliwe na Roho wako alitafsiri, na muda utakapofika waite watu katika haki yako na neema inayookoa, ni katika jina la Yesu, amen. Moja ya changamoto nilizo nazo mimi huwa ni msahaulifu. Ni msahaulifu, sio sana, msahaulifu kidogo. Siku moja mtoto wangu alikuwa amepata reaction ya ngozi, moja ya vijana wangu, na mke wangu akaniambia asubuhi ile sabuni mtoto anayoogea imeisha, kwa hiyo unaporudi jitahidi urudi na sabuni ya mtoto kuogea. Pastor Bihene ameanza kucheka maana anajua tunakoelekea sio parahisi. Basi nikamwambia, na unajua sisi wachungaji ni watu wenye imani nyingi, nikamwambia mama, usiwe na hofu, sabuni ninaijua, pa kuinunua na pajua. As a matter of fact ni njia yangu nikiwa natoka kazini, kaa kwa kutulia, sabuni imepatikana. Mama akasema Bwana akubariki, akaniombea, nikaenda kazini. Mida ya saa 4 mama akanitumia message. Naposema mama ni mke wangu, ngoja nisiseme mama, mke wangu mpendwa, darling, mpenzi wa moyo kabisa yule dada jamani. Hata nikimkumbuka tu naanza kuvurugwa hapa sasa hivi jamani. Mumuombee mchungaji sasa. Akaniambia bwana sasa unaendeleaje? Salama. Ulifanikiwa kunywa breakfast? Nikamwambia nilifanikiwa kupata breakfast. Umekunywa nini? Nikamwambia nilichokunywa. Safi sana. Akaniambia lakini usisahau sabuni. Mimi nilidhani ananicheki kwa sababu ananipenda sana, kumbe ana jambo lake. Nikamwambia usijali, sabuni yani kuhusu sabuni wewe pata shaka na mengine yote ya dunia, si sabuni. Saa 8 mchana, baba umekula? Nimekula. Wewe baba mazuri mazuri. Uko wapi? Niko ofisini. Unarudi saa ngapi? Nikamwambia 11 12 nitakuwa nyumbani. Utakula nini jioni? Unajisikia kula nini? Yaani mimi nasema huyu mama jamani, upendo huu na mahaba haya, abarikiwe, aishi sana na kiti chake. Pastor Bihene amtamkie kule mbinguni, maana Pastor Bihene ndo anatutamkia viti kule mbinguni. Alipomaliza maswali yote akasema, baba, naamini unaikumbuka ile sabuni. Nilikuwa nimeshasahau, lakini sasa siwezi nikasema nilikuwa nimesahau. Inabidi uonekane huko serious kidogo. Nikamwambia sabuni, mbona ni kama unanitilia mashaka wewe? Nimekwambia sabuni itakuja. Mnajua ratiba za wachungaji huwa hazitabiliki. Ni mchungaji tu ndio anaweza akaamka asubuhi akaenda hospitali akaombea mgonjwa ambaye anakaribia kufa, akiwa njiani anaambiwa mgonjwa amekufa, na hapo anaelekea kufungisha ndoa. Ametoka kwenye huzuni ya mgonjwa kufariki, anafika kwa wanandoa. Hawa wanandoa wanaona dunia yote ni ya kwao, wana furaha, wana shangwe, na wewe wanataka ufurahi, na wewe uko hapo inabidi ufurahi pamoja nao. Ukitoka hapo tayari kuna mwingine amepata ajali, unaambiwa kichwa kimepasuka, wai umuombee pastor, wai umuombee, hali ni tete. Unaenda kumuombea, ukitoka kumuombea unakumbuka niliwaahidi mama fulani na mzee fulani nitawatembelea, wamekupikia pilau, na ukikuta pilau ufurahie. Ndio ratiba ya mchungaji. Yaani hisia zako zinaenda hivi zinarudi hivi zinaenda hivi. Sasa nimemaliza mambo yangu, nimerudi nyumbani, nimefika pale nyumbani kwa furaha zote, na mama anafurahi, za huko salama, siku imeendaje? Salama. Nasikia ile harufu ya chakula niliyoomba nipikie, ndio dokta, na nitaanza diet, nimegundua.
Mapato na matumizi hapa haviendani. Lakini kwa neema ya Bwana tukutane. Ukiniona mwakani nitakuwa mtu tofauti sana. Mama ananitazama, anadhani labda sabuni nimeweka kwenye ile begi ninalobebaga ujumbe wa malaika ya tatu. Ananiambia, sabuni ya mtoto iko wapi? Da, sasa hapo ndo da. Aya. Alafu unaona sura inaanza alafu unamwambia, unajua kilichotokea, mtoto wa mama fulani aligongwa na bodaboda. Kwa kipindi hicho yeye anachoona tu ni kwamba huyu baba anajali mambo ya dunia yote isipokuwa mambo ya hapa ndani. Unawezaje sahau sabuni ya mtoto wako? Hivi unawezaje kusahau? Lakini na wewe unayenisikiliza, unawezaje sahau kwamba Mungu aliumba dunia kwa siku 6 na ya 7 akapumzika? Na wale ambao tulikuwepo nao pamoja, nilikwambia Mungu aliumba kwa utaratibu maalum. Tulisema siku ya kwanza alitenga nuru na giza. Siku ya pili akafanya nini? Akatenga maji ya chini na anga, maji ya juu. Siku ya tatu akafanya nini? Akatenga nchi kavu pamoja na nini? Halafu huku kwenye nchi kavu akaweka mimea. Siku ya nne akafanya nini? Akaweka jua, nyota na mwezi. Siku ya tano akafanya nini? Siku ya tano akaweka ndege wanaotembea angani na samaki wa baharini. Halafu siku ya sita akaumba wanyama pamoja na mwanadamu, akaniumba mimi. Tukasema siku ya kwanza alipoweka nuru na giza ilikuwa ni maandalizi ya siku ya nne ya uumbaji ambayo anaweka jua, nyota na mwezi. Kwa hiyo ile nuru, jua linawaka kwenye nuru, nyota na mwezi vinatawala usiku kwenye giza. Siku ya pili alipotenga maji ya chini na ya juu, anga na maji, alikuwa anaandaa kwa ajili ya siku ya tano ya uumbaji ili ndege watembee angani na samaki watembee baharini. Siku ya tatu anapotenga nchi kavu na maji na kuweka mimea, alikuwa anaandaa kwa ajili ya wanyama watakaoishi kondeni pamoja na wanadamu watakaoishi kwenye bustani ya Eden. Tukasema lakini uumbaji haukuishia siku 6, kuna siku ya saba. Siku ya saba Mungu aliweka nini? Tukasema siku ya saba Mungu hakuweka kitu. Siku ya saba Mungu alijaa yeye mwenyewe ndani ya siku ya saba. Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza na la tatu. Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akabarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Wewe mwanadamu unawezaje kusahau kwamba Mungu aliacha vyote, yeye mwenyewe akajaza utukufu na baraka na utakaso kwa ajili yako na kwa ajili yangu? Hiyo siku ya saba unawezaje kusahau? Dokta kwa wiki yote iliyopita ametuonyesha kwamba katika uumbaji Mungu aliyoufanya, kwenye kila kitu Mungu alichokiweka hapa duniani ameweka muhuri wake wa namba 7. Ametuonyesha kisayansi, na huyo alikuwa anaongelea sayansi, akatuambia ya kwamba sio tu kwamba siku katika wiki ni 7 za uumbaji, lakini physics ina vipimo 7, upinde una rangi 7, chemistry ina makundi ya chembechembe zinazounda kila kitu kinachoonekana 7. Biology ina viumbe wote hai wanaoonekana kwa macho, ukiwabagua kwa sifa zao unapata ngazi 7. Kwenye chakula tuna makundi 7 tu ya viini lishe. Kwenye geography tuna mabara 7, 6 wanaishi wanadamu, 1 hakuna wanadamu. Lakini mabara hapa duniani yako mangapi jamani? 7. Hakuishia hapo. Kwenye mziki akasema kuna skeli kuu ya muziki imeundwa na noti 7. Do, re, mi, fa, so, la, ti.
Ukiingia do umeanza ile ya kwanza. Do, re, mi, fa, so, ra, ti. 7. Na hata uwe mbunifu kiasi gani huwezi kuongeza, ni hizo tu. Na ndipo siku moja tukifanya mazoezi, Bihene akatuonyesha, Pastor Bihene akatuonyesha quotation kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote iliyoandikwa na nabii wa Mungu Ellen White. Anasema Mungu ameweka chapa au alama yake isiyobadilika kwa uumbaji wote, na chapa hiyo ni Sabato. Yaani ukitaka kuiondoa Sabato, maana yake uondoe uumbaji wote. Unawezaje kulisahau hilo? How can you forget that? Hivi unawezaje kusahau kwamba katika amri 10, amri ya 4 inahusu Sabato? Na nimeisoma hapa. Na ndio hiyo inayotuambia ikumbuke. Yaani kwamba sisi wanadamu eti tunaweza tukasahau mambo ya muhimu kama hayo. Tunasahau mambo yanayotuhusu uwepo wetu hapa duniani. Na ukitazama vizuri hiyo amri ya 4 inayoongelea ukumbuke siku ya Sabato, itakase siku 6, ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa aliyemo ndani ya malango yako wala mnyama wako wa kufugwa, hata mgeni aliyemo ndani ya malango yako. Kwa nini? Maana kwa siku 6 Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vijazavyo. Siku ya 7 Sabato akapumzika, akastarehe, akaibarikia na kuitakasa. Ukitazama vizuri kabisa hilo fungu linalotoka kitabu cha Kutoka sura ya 20 linaendana kabisa na fungu tunaloliona kwenye Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 na la 7. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, wewe pastor, wewe mbona ukihubiri unahubiri kwa kelele? Nikawaambia kwa sababu hata malaika wa kitabu cha Ufunuo alisema kwa sauti ya namna gani jamani? Kuu. Hakuwa ananong'ona. Hakuja anabembeleza jamani jamani. Alisema kwa sauti kuu. After all, niwaambie, hii dunia inakwenda kuchomwa moto. Na moto ukiwa unawaka nyumbani, hunong'oni, jamani tokeni moto jamani tokeni. Kama moto unawaka, unapiga kelele na yowe, unawaambia tokeni moto. Na ninapiga kelele nikiambia dunia, siku inakuja hii dunia itachomwa moto, tokeni kwenye dunia hii ya dhambi. Hata hivyo, si Isaya inatuambia piga kelele, paza sauti. Malaika naye Ufunuo 14 fungu la 7 akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi. Kutoka 20 fungu la 11, Kutoka, maana kwa siku 6 Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari. Kutoka 20 fungu la 11, maana kwa siku 6 Bwana alizifanya. Kuna muunganiko kati ya kuja kwa Yesu mara ya pili na Sabato. Huwezi kuvitenganisha. Unawezaje kusahau? Unawezaje kusahau ya kwamba Mungu alipowatoa wana wa Israel Misri, aliwafundisha kuitunza Sabato? As a matter of fact, aliwalazimisha kuitunza Sabato. Rarely Mungu analazimisha watu, lakini aliwatengenezea mazingira ambayo wapende wasipende wataitunza. Kutoka sura ya 16 fungu la 21. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama kwa ulaji wake alivyokuwa, na hapo jua lilipokuwa ni kali kikayeyuka kile walichokuwa naokota. Maana hiyo basi Siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili, na wazee wote na makutano wakaenda na kumwambia Musa. Akawaambia, ndiyo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Fungu la 24, basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyowaagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Ukisoma pale juu pale, wale ambao walikuwa wanaokota kingi kuliko uwezo wao wa kula, walikuwa wakikiacha kikalala kinaoza, lakini wakiokota siku ya sita kingi, kwa sababu wameokota na cha sabato, hakikuoza. Sijui kwa nini hausemi amina. Hey. Fungu la 25, Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato, siku hiyo hakitapatikana. Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kuokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria yangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika siku ya saba. Mungu aliwaambia, jamani, kwa siku sita chukueni kinachowatosha. Ukijifanya mlafi unataka kuwekeza zaidi ya unachotoa, vitaharibikia ndani. Dokta, leo umetupiga penyewe bwana. Japo umetutia moyo mimi na Regan kwamba tutaenda mbinguni, lakini basi tutafanya kitu kwa utukufu wa Bwana. Kila siku okoteni kinachowatosha, lakini siku ya sita okoteni double portion. Okoteni cha leo na cha kesho. Kwa nini? Kwa sababu kesho ni Sabato. Mungu mwenyewe amestarehe, amepumzika. Anachotoa siku hiyo ni baraka na utakaso. Hatoi mikate siku hiyo. Sasa hawa jamaa walikuwa ni watumwa. Kumbuka watumwa hawaelewi kirahisi, ni mpaka wapigwe mijeredi ndio wanaelewa. Walipopewa tu tangazo wakaona Musa anazingua huyu, mbona anataka kutubanabana? Kuna miamba siku ya tano na ya nne na ya tatu wakaokota mara mbili zaidi, kikaharibika. Halafu kuna miamba ambayo ilikuwa upande mwingine, wenyewe siku ya sita wakaokota cha siku ya sita, wanasema kama leo kimeanguka na kesho kitaanguka. Wakatoka nje. Mzee, walishinda njaa. Walishinda njaa, maana mwenye sabato hana biashara ya kutoa mikate siku hiyo. Biashara yake ni kutoa baraka na utakaso. Sasa unawezaje kusahau jamani? Hivi unawezaje kusahau ya kwamba kuna baraka katika kuitunza Sabato? How can you forget? Unawezaje kusahau kwamba kuna baraka za neno la Mungu katika kuitunza Sabato? Isaya sura ya 58 fungu la 13 na la 14, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Sikia fungu la 14, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimeanena hayo. Sio Pastor Baraka. Hizi baraka za Sabato ni za Mungu mwenyewe. Anawaambia ukiitunza Sabato ni baraka niliyompatia Yakobo, hata wewe nitakupatia. Yakobo alipata mbaraka gani? Moja ya mbaraka mkuu aliyoupata Yakobo ni kukutana na Mungu uso kwa uso pale kwenye mlima Penueli. Mungu anasema utakapoanza kuitunza Sabato nitakutana na wewe. Nani anatamani kukutana na Mungu? Nani anatamani kukutana na Mungu? Punga mkono juu kama unatamani.
Kama unataka kukutana na Mungu, moja ya mbaraka wa kuitunza Sabato ni kukutana na Mungu. Na wale wanaomheshimu Mungu na amri yake, wale wanaoitunza Sabato, siku yaja nayo ni karibu, uso kwa uso utakutana na Mungu. Waimbaji wakasema uso kwa uso, hakika siku ile furaha, shangwe tele, tukimuona Mwokozi. Tutamuona Mwokozi huko kwetu mbinguni. Haleluya. Mbaraka mmojawapo ni Yakobo alikutana na Mungu uso kwa uso. Yakobo alibadilishwa jina. Mbaraka wa kuitunza Sabato ni kupata badiliko la maisha. Yakobo alipatanishwa na ndugu yake. Mbaraka wa kuitunza Sabato unakuja na upatanisho. Wale ambao mlikuwa hamuongei, munaanza kuyaachia mabifu na kusalimiana katika jina la Yesu. Yakobo alipata utajiri. Alipata utajiri, nimesema. Yakobo alikuwa ni tajiri. Na kuna watu tukiwaambia utajiri wanaogopa, maana wanaamini utajiri unatolewa na shetani. Freemason nini na nini. Ngoja nikwambie, yupo Mungu anayebariki watu wake. Yakobo alipata utajiri. Lakini zaidi, Yakobo alipata utakaso. Maana siku ya Sabato Bwana alipumzika, akastarehe, akabariki, akatakasa. Ukikutana naye kwenye siku ya Sabato, utapumzika, utastarehe, utabarikiwa, utatakaswa. Haleluya. Sasa unawezaje kulisahau hilo kwamba Sabato ina baraka ndani yake? As a matter of fact, Marko 2:27 mpaka 28 Biblia inasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Unajua kuna watu wanaitunza Sabato kana kwamba ni mzigo lizito, ni siku ya kununa, ni siku. Halo? Yes. Hawapo hapa Njombe, wapo kule ninakotoka. Hapa hawapo, hapa nimewaona, wa hapa wanatabasamu. Kuna wazee, Sabato ni siku ya serious business. No joke. Kuna matani. Watoto wakicheka cheka, hey, mnacheka nini na Sabato nyie? Hey, jamani. Vijana tunaenda kufanya matendo ya huruma, tusaidie. Hey, Sabato leo mnafanya matendo ya huruma. Hata watu wakila kamenyu kazuri muna, jamani, siku ya Sabato mnakula vizuri Sabato. Biblia inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sabato ilipewa ili wewe uenjoy. Sabato ulipewa ili upendeze, utokelezee, ung'are, ufurahi, ule vizuri. Sabato ni kwa ajili ya kutembelea majirani na kuambia leo nimekuja kuwaombea kidogo. Sabato ni siku ya kubeba matunda na kwenda pale General Hospital na kuambia wagonjwa ninaleta tumaini lenye baraka. Kwa sababu Sabato sio mzigo, Sabato iliwekwa kwa ajili yangu. Sikuwekwa hapa kuitumikia Sabato. Sabato iliwekwa ili mimi na muumbaji wangu tuenjoy. Na kama huna karama ya kuenjoy, haya mambo ya Sabato hayakuhusu sana. Maana kuna watu mateso ni karama yao. Sasa sisi tutakusaidiaje? Halafu anamalizia pale fungu la 28. Anasema na mwana wa Adam, yani Yesu Kristo, ndiye Bwana wa Sabato. Kumbe Sabato sio ya mchungaji Baraka. Kumbe Sabato sio ya wakanisa la Waadventista wa Sabato. Kumbe Sabato sio ya Wayahudi. Yesu Kristo mwenyewe, mwana wa Adam, yule Adamu wa pili tuliyejifunza, yeye ndiye Bwana wa Sabato. Unawezaje kulisahau hilo? Hivi unasahauje kwamba Sabato sio siku tu? Maana kuna watu wanadhani Sabato ni siku tu, ni swala la siku. Yaani kuna mtu anaamini kabisa Sabato is just a matter of days. No. Sabato sio issue ya siku tu. Sabato ni zaidi ya siku. Unawezaje kulisahau hilo? Ezekiel 28. Ezekiel 28. Sasa tangia nimeanza kuona Net Event Pastor Singo, Sijawahi kuona mhubiri amehubiri mpaka akavua koti. Lakini leo Njombe pamekuwa pamoto. Sijui ni somo, sijui ni joto, sijui ni mimi, lakini jamani hapa ninaungua. Na nataka niwahakikishie ubora wa ubiri havihusiani na koti nililovaa. Kwa hiyo mniruhusu tu nisiendelee kuteseka, maana hata hivyo jamani nimeimaliza pumziko la Sabato na Sabato ilitengenezwa kwa ajili yangu. Kwa hiyo kama hamtakwazika wana Njombe, kama hamtakwazika wana Njombe, tayari kuna mama ameanza kununa. Unawezaje kusahau kwamba Sabato sio siku tu? Ezekiel 20 fungu la 12 mpaka la 20. Biblia inasema tena, sikiliza, niliwapa sabato zangu ziwe ishara. Niliwapa sabato zangu ziwe ishara. Tafsiri nyingine inasema covenant. Niliwapa sabato zangu ziwe agano, ziwe covenant, ziwe sio swala la siku tu, ni swala la maagano kati ya Mungu na mwanadamu. Tena anamalizia kusema ni agano la nini sasa? Niliwapa sabato zangu ziwe ishara, ziwe agano kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Sabato ni agano la utakaso, ni agano la kuwekwa huru, ni agano la msamaha, ni agano la kusafishwa. Sabato sio swala la siku tu, ni swala la Mungu kuweka miadi, kuweka makubaliano, kuweka mapatano na mwanadamu ya kwamba nimekuwekea hii siku ili nikutakase. Haiishii hapo. Hiyo Ezekieli sura ya 20, unaposoma fungu la 20, sikiliza neno linavyosema: zitakaseni sabato zangu zitakuwa, zitakaseni sabato zangu zitakuwa ishara, zitakuwa covenant, zitakuwa agano, zitakuwa miadi, zitakuwa makubaliano kati ya mimi na anayeongea hapa ni Mungu na ninyi wanadamu, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sabato sio siku tu. Sabato ni makubaliano yanayosema yuko Mungu mbinguni na mimi ni mwanadamu. Mungu ninamwabudu na yeye ananibariki, ninatubu dhambi zangu na yeye ananisamehe, ninaanguka mbele zake na yeye ananiinua, nikichoka ananibeba. Sabato sio siku tu, Sabato ni makubaliano ya kwamba Mungu ni wangu na mimi ni wake. Unapo ikataa Sabato, hujamkataa Mungu tu, hujaikataa siku tu, umemkataa Mungu mwenyewe. Maana ndiyo makubaliano yanayosema wewe ni Mungu na mimi ni mtoto wako. Unawezaje kulisahau hilo? Unawezaje kulisahau hilo? Hivi unawezaje kusahau wewe? Hebu mgeukie jirani yako afu mshangae kidogo, wala hata usimpe tabasamu. Mgeukie jirani yako mshangae kidogo, mtazame jicho la mshangao, halafu mwambie jirani, o jirani, hivi unawezaje kusahau wewe? Mshangae kidogo, anawezaje kusahau yote haya? Hivi unawezaje kusahau ya kwamba Yesu mwenyewe akiwa hapa duniani aliitunza Sabato? Luka sura ya 4 fungu la 16, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa Yesu huyo, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Haleluya! Hakuingia siku nyingine. Huyu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, huyu aliye mfano wangu, huyu aliye kielelezo changu, huyu aliyekufa ili mimi niwekwe huru. Biblia inasema siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe huyu Yesu wangu desturi yake ni kuenda kwenye sinagogi.
Sasa kama hiyo ni desturi ya Yesu, wewe mla maparachichi ya Njombe, wewe. Yesu desturi yake ni kutunza Sabato. Alafu mla migebuka fulani huko Kigoma. Unawezaje kulisahau hilo? Ngoja nikwambie, Yesu alikuja hapa duniani ili atuonyeshe mfano wa kuishi maisha ya utauwa. Na sehemu ya maisha ya utauwa ni kuitunza Sabato. Unawezaje kusahau kwamba wanafunzi nao waliitunza Sabato? Maana wapo watu wanaosema Yesu Sabato iliishia msalabani, alipokufa mambo ya Sabato yakaisha. Baada ya Yesu kufa, kufufuka na kwenda mbinguni, wanafunzi wake waliotembea naye wakala naye waliendelea kuitunza Sabato. Unalisahauje hilo? Pastor, una ushahidi wa kibiblia? Matendo sura ya 13 fungu la 42 mpaka 44. Na walipokuwa wakitoka wakawasihi wawaambie maneno haya Sabato ya pili. Sinagogi lilipofumuka, Wayahudi na waongofu, hawa sasa waongofu ni Wakristo, wataua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Fungu la 44, hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Matendo 16:13. Nakupatia tu ushahidi na kukumbusha tu. Unawezaje sahau kwamba wanafunzi nao walishika Sabato tena baada ya Kristo kuondoka hapa duniani? Matendo 16:13. Hata siku ya Sabato Paulo anasema tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana mahali pale. Unawezaje kusahau? Yesu aliitunza Sabato. Wanafunzi wake hata baada ya msalaba waliitunza Sabato. Unawezaje kusahau? Hivi unawezaje kusahau kwamba siku ya saba ndiyo Sabato? Au unawezaje kusahau kuzihesabu siku? Au unawezaje kushindwa kuitambua siku? Maana kuna watu wanasema, ninajuaje kwamba Jumatano ndio sio Sabato? Ninajuaje kwamba Alhamisi sio Sabato? Na mimi ninachukua tu mfano mmoja kwa sababu ya muda. Muda wangu umeisha. Ninakupa mfano mmoja tu, na huu mfano ni msalaba. Msalaba utakusaidia kuijua siku gani ni siku ya saba. Na ukitaka ushindi wowote nenda kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka ushindi wowote unaenda wapi jamani? Kwenye msalaba. Na ukitaka kuijua siku ya saba ni ipi, unaenda wapi? Msalabani. Luka 23 fungu la 54 mpaka 56. Tunaongelea siku Yesu alipouawa hapa. Na siku ile, siku Yesu aliyouawa ilikuwa ni siku ya maandalio. By the way, niwaulize Wakristo wote, Yesu alikufa siku gani ya juma? Wale tunaosherehekea Pasaka, jamani, ile siku ya Ijumaa ndio tunaita Ijumaa Kuu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndio alifanya nini? Alikufa. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na tulipojifunza uumbaji tulisema kwamba siku inaanza jioni, maana kila siku ya uumbaji Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Hii siku inayoitwa siku ya maandalio ndiyo siku Sabato ilianza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Fungu la 56, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Ijumaa Yesu amekufa, wanasema Sabato imeingia, tumeandaa manukato, ngoja tustarehe. Unapofika Luka 24, fungu la 56 la Luka 23 ndio fungu la mwisho. Unapoenda Luka sura ya 24 fungu la kwanza, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari siku ile Ya maandalio. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Haleluya! Wameenda siku ya kwanza ya juma kaburini wampake Yesu manukato, wanakuta jiwe limeviringishwa liko mbali na kaburi, maana Yesu amefufuka na hayupo katika wafu. Sasa kama Yesu alifufuka siku ya kwanza, na tunakubaliana kwamba siku ya kwanza au siku Yesu aliyofufuka ni Jumapili, si tunakubaliana hiyo? Si ndio hiyo tunayokubaliana kwamba Yesu alifufuka siku ya Jumapili? Kama hiyo ndio siku ya kwanza, si ni hesabu rahisi? Mimi nasema siku ya kwanza, wewe unataja siku. Siku ya kwanza ilikuwa siku gani? Siku ya pili? Siku ya tatu? Siku ya nne? Siku ya tano? Siku ya sita? Siku ya saba? Siku ya saba? Siku ya saba. Unawezaje kulisahau hilo? Hivi unawezaje kusahau kwamba kumbukumbu ya kafara ya Kristo sio kubadili siku ya ibada? Maana kuna watu wanaosema mimi pastor huwa ninaabudu siku ya Jumapili kwa sababu ninakumbuka kafara ya Kristo na ushindi wake dhidi ya mauti na kifo. Kwa hiyo kwa kuwa alifufuka siku ya Jumapili na mimi nataka nimwabudu Mungu siku hiyo. Unawezaje kulisahau hilo? Kwamba ukitaka kukumbuka kafara ya Kristo huhitaji kubadilisha siku. Ukitaka kukumbuka kafara ya Kristo unafanyaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 11 fungu la 23 mpaka 26. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 fungu la 23 mpaka 26. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alioletewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliowekwa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sikia fungu la 26. Maana kila mlwapo mkate huu na kukinywea kikombe hii, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hiyo ukitaka kucommemorate, ukitaka kukumbuka kafara ya Kristo na kusherehekea ushindi wake dhidi ya kifo na kaburi, hauhitaji kubadili Sabato. Kula mkate wa meza ya Bwana, kunywa divai isiyotiwa chachu ya meza ya Bwana. Na neno linasema unapokula mkate unaukumbuka mwili wake uliopigwa kwa ajili yako. Unapokunywa divai unaikumbuka damu yake iliyomwagika kwa ajili yako. Na hivyo ndivyo unavyoikumbuka kafara ya Yesu Kristo, kifo na ufufuo uletao ushindi, ambalo ni tumaini lenye baraka. Unawezaje kusahau hilo jamani? Yaani how can you forget that? How? Unawezaje kusahau hilo? Nimalize na la mwisho. Hivi unawezaje kusahau ya kwamba Sabato ilianza kabla ya dhambi pale Edeni? Tumesoma Mwanzo sura ya 2, na Sabato itakuwepo hata mbinguni. Unasahauje hilo? How do you forget that? Kwamba Sabato haiishii duniani hapa tu. Sabato ni hata mbinguni. Jamani, Sabato ni hata mbinguni. Sabato sio matokeo ya dhambi. Sabato haikuja kutatua tatizo la dhambi. Sabato ni mfumo wa Mungu mwenyewe ambao ameuweka kama chapa yake kwenye kila kitu. Ndio maana sio swala la duniani tu, hata mbinguni Sabato. Sabato hata mbinguni inaheshimika. Ah, pastor, mbona hiyo kama vile hiyo unataka kutupanga hapa? Isaya sura ya 66. Na mimi niliwaambia ukitaka kumjua mhubiri wa neno la kweli na neno la Mungu waenende kwa nini jamani? Na nini? Kama hayo hayamo ndani yao, hapana asubuhi ndani yao. Mimi kila ninachokwambia nitakupatia na fungu linalo support. Sijaja hapa kusema maneno yangu, nimekuja hapa kusema ujumbe wa neno la Mungu. Isaya 66 fungu la 22, kama vile mbingu mpya na nchi mpya. Wangapi wanaisubiria mbingu mpya na nchi mpya?
Wangapi wanaisubiria mbingu mpya na nchi mpya? Unajua ukisoma Ufunuo sura ya 21 ndio tunaambiwa huko kwenye mbingu mpya na nchi mpya hakuna machozi, hakuna vifo, hakuna matatizo, hakuna majanga. Mungu mwenyewe atakuwa pamoja na watu wake na hawa watu watakuwa pamoja na Mungu wao. Wangapi wanaisubiria nchi mpya na mbingu mpya? Sasa Biblia inasema katika Isaya 66:22, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokuwa. Sikia fungu la 23, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, na sabato hata sabato, na sabato hata sabato, wanadamu wote, sio wa sabato peke yao, wanadamu wote, sio wachungaji peke yao, wanadamu wote, sio Wayahudi peke yao, wanadamu wote watakuja mbele zangu, asema Bwana. Unawezaje kusahau kwamba sabato ni hata mbinguni? Unawezaje kusahau hilo? Kwamba sabato sio swala la dunia hii tu, hata mbinguni. Ninauliza kwaya ya Baruti, njoni. Ninauliza, je, yuko mtu hapa anasema kuna mambo nilikuwa nimeyasahau sahau? Kuna mambo nilikuwa nimesahau kwamba sabato sio mzigo, ni siku imetengenezwa kwa ajili yangu. Nilikuwa nimesahau kwamba sabato ni agano, sio swala la siku tu ya ibada. Kuna mambo nilikuwa nimeyasahau sahau, lakini leo namshukuru Mungu amenikumbusha. Kama uko hapa, kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Unasema kuna mambo nilikuwa nimeyasahau sahau. Kwaya Baruti wamekwisha enda? Wapo. Unawezaje kusahau? Unasema Mungu, ninashukuru leo umenikumbusha. Ninashukuru leo umenikumbusha. Bwana akubariki kwa kukumbuka. Bwana akubariki kwa kukumbuka. Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema. Wainjilisti kule vituoni, huu ndio muda wa kuanza kufanya wito. Wachungaji kule vituoni, huu ndio muda wa kufanya wito, maana watu wamekumbuka. Bwana ametukumbusha leo. Na hubiri la kesho, kabla sijasahau, unajua kuna mtu kesho hana mpango wa kuattend net event. Hawa watu wa Baruti jioni ya leo watakuwa wanarudi Dar es Salaam, kesho watakuwa wamechoka, hawana mpango wa kusikiliza mahubiri. Yaani ni bora ungekosa hubiri la leo kuliko la kesho. Maana hubiri la kesho linasema naomba nikukumbushe. Naomba nifanye nini jamani? Hiyo ni kesho. Hebu mtazame jirani yako. Mpe tabasamu sasa. Hii ni ya kesho. Usimtazame kwa mashaka, mpe tabasamu. Mwambie jirani, oh jirani, naomba nikukumbushe. Hiyo ni kesho. Hiyo ni kesho hiyo. Lakini leo tumeacha kusahau. Kwa hiyo wainjilisti kule vituoni, wachungaji kule vituoni, wazee wa makanisa kule vituoni, huu ni muda sasa wa kuanza kutoa wito. Sisi hapa tutaomba na sisi hapa tutaendelea, japo hatutakuwa hewani, tutaendelea. Nyie nanyi endeleeni, maana leo watu waliosahau wamekumbushwa kwamba Sabato sio tu swala la siku. Sabato ni ishara inayomfanya mwanadamu akiri kwamba mimi ni wa Mungu na Mungu ni wa kwangu. Kwamba Sabato sio tu kitu kilichoumbwa na wanadamu na kutungwa, ni kitu ambacho Yesu Kristo mwenyewe, mwana wa Mungu aliyeishi huko mbinguni, aliitunza na kuishika. Kwamba Sabato sio kitu ambacho kiliondolewa, maana hata baada ya kifo cha Yesu Kristo bado wanafunzi wake waliendelea kuishika Sabato. Kwamba Sabato haikubadilishwa kwa kufufuka kwa Yesu mara ya pili, ya kwamba kama tunataka kusherehekea ushindi wa Kristo na kafara yake, hatusherehekei kwa kubadilisha siku ya ibada, tunasherehekea kwa kula meza ya Bwana, mkate pamoja na divai, na tunapofanya hivyo tunakumbuka mauti yake na ushindi wake. Leo tumekumbushwa.
Leo tumekumbushwa. Na hata wapo watu hapa, naona tu hapa wengi hapa, wapo watu hapa walikuwa wanajaa makanisani siku ya Sabato, wakasahau kwamba Sabato ni kwa ajili yao, sio mzigo. Leo wamesimama. Bwana awabariki. Tutaanza kuita wito, lakini kabla ya kuita wito nitatoa ombi la baraka ili kule vituoni nao waendelee kuita wito, na sisi tutaendelea kuita wito hapa. Wananjombe pamoja na wote mnaotufuatilia katika vituo, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Nuru ya uso wake iwaangazie na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awatendee yaliyo mema. Mwenyezi Mungu awapatie neema ya kukumbuka agano lake na ninyi watoto wake. Hii wiki tunayokwenda, hii wiki tumeshakanyaga siku ya kwanza ya juma, maana jua limezama. Hii wiki tunaomba ikawe wiki ya baraka, wiki ya mafanikio, wiki ya ushindi, wiki ya kufunguliwa, wiki ya miujiza, wiki ya uponyaji katika jina la Yesu. Tumaini lenye baraka la kurudi kwa Yesu mara ya pili lidumu likiwaka ndani yenu sasa na hata milele katika jina la Yesu. Amen. Kwa